Jana kupitia Instagram, akaunti ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ilishare hivi ama aliposti hivi, ni picha ambayo akiwasili huko INDONESIA, na akawa ameandika, nimewasili nchini INDONESIA kwa ziara kitaifa siku 3 kufuatia mwaliko wa kaka yangu Mheshimiwa Rais Jokowi. Uhusiano wa Tanzania na INDONESIA ambao mapema mwezi huu Januari 13 ulitimiza miaka 59 umekuwa wenye tija kwa nchi yetu na mamilioni ya Watanzania, hasa kwenye kilimo na biashara. Tunaendelea kuifanya kazi ya kukuza uhusiano huu ili kuleta tija zaidi kiuchumi kwa nchi yetu. Sasa watu mbalimbali wamecomment hapa. Miongoni mwa comment ambazo ni popular kabisa kwenye hii hapa post ni yake Beatrice Only One ambaye amemwambia Mheshimiwa Rais, sawa mama, ukiwa unarudi nyumbani naomba uniletee zawadi ya cherehani. Alafu akaweka emoji hiyo. Beatrice amejibiwa na Mheshimiwa Rais ambapo amemwambia, hujambo Beatrice, nimepata wasaa wa kusoma ujumbe wako. Hongera kwa kazi na kujituma. Wasaidizi wangu watawasiliana na wewe kukusaidia upate mashine uliyoomba kwa shughuli zako. Na kutakia kila laheri. Can you imagine rais anakujibu hivyo? Na ndo hivyo amesema ameipitia, na bila shaka ameangalia akaunti yake na akagundua kwamba Beatrice ni designer anajituma sana, pengine anakwamishwa tu na kutokuwa na cherehani nzuri. Sasa kaomba na Mheshimiwa Rais amesema wasaidizi watawasiliana naye kumsaidia apate mashine aliyoiomba. Alafu Beatrice akamjibu, si jambo mama, asante sana, Mungu azidi kukubariki. So hii hapa comment imekuwa very popular na watu wengi sana wameijibu hapo, na imesambaa pia, wame screenshot baadhi ya pages na vitu kama hivyo. Mimi nimekwenda mbali zaidi, nimeamua kumtafuta Beatrice niweze kuzungumza naye pia, kwanza reaction yake baada ya kumuomba rais hiyo cherehani na amejibiwa. Na Beatrice yuko vizuri kiukweli. Baada ya conversation hii utaelewa kwamba anastahili kushikwa mkono kwa sababu anafanya mambo kwa ukubwa sana. Sasa ana brand yake ambayo inaitwa Address Design. Nimezungumza naye na anatueleza kwa urefu kidogo anachokifanya na matarajio yake makubwa. Jina lake halisi ni Beatrice Edward Mwalingo.
Kiukweli wakati jana mi na comment nilichukulia tu ngoja niandike, labda ataweza kaiona au watu wengine wakaiona. Sitarajia kama mama anaweza kanijibu, lakini nilivyoamka leo nimekuta kanijibu. Ni kitu nimefurahi sana na sitarajia kama itakuwa hivyo.
Kwa nini umeomba cherehani?
Niliomba cherehani kwa sababu ndo shughuli ninazoshughulika nazo za design. Mi hitaji langu nilikuwa nimeomba tu cherehani kama alivyoahidi, nikiipata sawa itakuwa ndo cherehani yangu pendwa.
Unahisi kwamba utapigiwa na wasaidizi wake? Uko positive?
Kiukweli naamini itatokea mpaka alivyoahidi, sijajua itakuwa ni lini, hata ikichukua muda sawa, ili mradi alivyoahidi akitekeleza, mimi nitashukuru.
Sawa. Kwa hiyo wewe unafanya nini? Hebu jielezee kidogo.
Mimi kazi zangu natengeneza nguo za kike na za kiume, ambao nimefungua kiwanda kidogo hapa hapa nyumbani kwangu na baadhi ya wafanyakazi naosaidiana nao kuendesha shughuli zangu.
Umeanza lini?
Nina takriban kama miaka 4 au 5, ila kwa hapa Tanzania nimefungua tangu mwaka jana mwezi wa 11.
Unamaanisha nini kwa hapa Tanzania? Uliwahi kuishi nje?
Ya, shughuli zangu nilikuwa nazifanyia nchini Japani. Sasa nimeamua ni bora nije nifanye na nyumbani pia, kitu ambacho nimefanikisha na nimefungua kiwanda changu kidogo na tunaendeleza shughuli zetu za hapa na pale za kushona nguo special ambazo tunazipeleka madukani Kariakoo.
Na ujuzi uliupata wapi? Ufundi uko huko Japan?
Kiukweli ujuzi, wakati naenda nchini Japani nilikuwa sina hata idea ya ushonaji, lakini baadaye nikaanza kuwa najifunza mwenyewe kupitia YouTube mpaka hapa nilipo sasa hivi.
Kwa hiyo umejifunza kushona kupitia YouTube?
Ndio.
Ni kweli?
Ndio.
Umewezaje? Maana
Kwa sababu YouTube kuna walimu wa kila aina, kuna watu wengi wanafundisha kila kitu kule. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi, ingawa ilinichukua mwaka mzima, nilikuwa najitahidi kuangalia walimu tofauti tofauti na huku nikiendelea kujifanyia mazoezi nyumbani na mpaka sasa hivi hapa nilipo.
Kwa hiyo unashona mwenyewe kwa mikono yako?
Yeah, mimi nashona pia. Kwa hata hapa kiwandani kwangu kazi zangu ni kuandaa design na kata nguo, mafundi wanaunganisha, tunasaidiana hivyo.
So unapeleka Kariakoo unasema, au unauza rejareja pia?
Na Nauza rejareja na jumla, ambacho ni kitu nimekianza mwezi wa 11. Kwa hiyo changamoto ya wateja bado iko taratibu, ndo kwanza nimekuja. Lakini nikiangalia mtazamo wa upokeaji wa wateja ni mzuri na unanipa tumaini la kuendelea kufanya shughuli zangu.
Wewe nguo zako zina special gani, na utofauti gani, upekee gani?
Kwanza nguo yangu ninayotengeneza hapa natumia kitambaa kizuri, quality nzuri, usafi mzuri. Kwa hata mteja akinunua hii nguo hata kuja kujutia baada ya muda kadhaa, kwa sababu kuna nguo nyingine ukishanunua unazitumia mara kadhaa unakuwa huipendi tena, kwa sababu walipokuwa wanaitengeneza ilikuwa haina ubora wowote. Kwa hiyo ndo nimekuja kuamua nije kutengeneza nguo za ubora na usafi uliokamilika kutokea hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo nimeona nitengeneze, niendelee mpaka mwisho wa siku China tuihamishie hapa hapa Tanzania.
Wow, hongera sana. Na matarajio yako makubwa ni yapi kwenye hiki unachofanya?
Matarajio yangu makubwa ni kuendelea kuona naendelea kukua na kuhamasisha vijana wenzangu kwamba kila kitu tunaweza kukifanya na ukiwa na nia.
Jambo lote linaweza kufanyika.
Ndio.
Brand yako inaitwaje?
Adris.
Maana yake nini?
Adris maana yake ni mchanganyiko wa majina mawili ambao ni jina Adris, Adri ni jina la babu yangu anaitwa Adrian, na Dris ni nimechukua kipande kwenye jina langu katikati.
Beatrice, sio?
Ndio.
Unajua mambo ya fashion, kwa mfano tukiangalia wenzetu watajihusisha na watu maarufu, watawavalisha watu maarufu, na hata hapa nyumbani tumekuwa tukiona. Wewe kwa mfano, nani ukimwangalia hapa Tanzania maarufu ambaye ungependa sana kumvalisha siku moja?
Kiukweli nilikuwa natamani wote wasanii wetu wa hapa Tanzania au viongozi wetu, kama inawezekana, wote wangekuwa wanapata nguo kupitia Adris Design.
Okay. Mama vipi, inabidi ufikirie Mheshimiwa Rais umtengenezee kitu, naamini ataipokea kwa sababu tayari umeshatengeneza connection hapo. Kama wasaidizi wake ukikutafuta wakakupa hiyo cherehani, hebu mtengenezee design moja hatari, au sio?
Kiukweli nikipata nafasi nitaingia kwenye hiyo fursa.
Au sio?
Ndio.
Kwa wanaokusikiliza muda huu hapa, unaongependa kupata design zako, hebu waambie wanakupataje?
Mimi kwa sasa hivi napatikana bado kiwandani kwangu hapa Adris Design ambayo iko Bomba Mbili Kivule jijini Dar es Salaam, ila kuanzia wiki inayofuatia nitakuwa napatikana pale Kariakoo na duka langu nitawaelekeza location inapatikana wapi. Kwa hiyo wateja wangu wale ambao hawataweza kufika kote huku Bomba Mbili Kivule watakuwa wanaishia pale Kariakoo wapate huduma za Adris Design.
Na wale ambao wangependa kupata delivery wanapataje?
Wale ambao wapo labda mbali ambao inatakiwa tuwapelekee, tunapeleka pia mzigo popote walipo, hata kama ni mikoani tunakutumia mzigo wako.
Basi asante sana. Tunasubiria labda siku ukishapewa hiyo zawadi yako, tafadhali tujulishe.
Haya, asante.
Kazi njema na kila laheri.
Asante na wewe pia.
Okay, sawa.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.